Kuwa kusema uongo mara 18 bungeni haikuwa kwa bahati mbaya, bali waziri huyo kwa makusudi alilenga kulipotosha bunge ili afanye maamuzi ya kufanikisha malengo yake binafsi kupitia chombo hicho kikubwa cha uwakilishi wa wananchi. Waziri wa Kilimo aliliumbisha bunge kwa kiwango kikubwa, hivyo kunilazimu kutoa maelezo yenye kurasa 41 na viambatisho 40 na viambatisho 40 vya nyaraka na flash moja yenye video clips ambavyo vyote nimemkabidhi Mheshimiwa Spika. Maelezo niliyoyatoa ambayo Mheshimiwa Spika aliniagiza kufikia tarehe 14 leo Juni 2024, nimetoa maelezo katika kurasa 41. Nimeambatisha vielelezo vya nyaraka 40 pamoja na flash disk moja ambayo nayo ina videos, ina taarifa mbalimbali ili kuthibitisha ukweli wa maneno ninayoyatoa na kuthibitisha uongo wa waziri huyo aliyoyatoa ndani ya bunge. Kipekee namshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge kwa agizo lake la kunitaka mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, kutoa maelezo na ushahidi wa vielelezo bungeni ili kuthibitisha uongo uliosemwa bungeni na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mnamo tarehe 4 Juni 2024, lakini pia kuweka wazi ukweli uliofichwa na waziri huyo kwa nguvu kubwa ili kuliwezesha bunge kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge na sheria za nchi. Kupitia fursa hii nimpongeza sana Mheshimiwa tena Spika Tulia Ackson kwa uzalendo wake kwa taifa na kwa kukataa bunge letu tukufu kutumika kufanikisha maslahi binafsi, na kwamba utaratibu huu utachangia kwa sehemu kubwa kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu wanaotumia madaraka vibaya kulihujumu taifa. Kupitia fursa hii, Mheshimiwa Spika aliniagiza kupeleka hivi vielelezo, na mimi nampongeza na kumshukuru kwa uzalendo wake huo, na kwa sababu kupitia utaratibu huo ndio pekee itawezesha kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu ambao wanatumia madaraka waliopewa dhamana na nchi vibaya kulihujumu taifa. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, nitaendelea kuusema ukweli bila kuogopa chochote na bila kumwogopa yoyote. Kwa hiyo huyu ni mwanzo tu kwa wote ambao wanajihusisha na kulihujumu taifa letu. Tutaendelea kuweka uovu wao hadharani na umma ujue kile kinachofanywa na mawaziri hao. Baada ya kusema hayo, na nyinyi niwashukuru sana kwa kunivumilia kwa maelezo yangu hayo marefu,